Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo hana mwisho, yeye ni wa milele, ufalme uko mikononi mwake. Namuomba Mwenyezi Mungu atupokelee funga zetu na tupokelee ibada zetu za usiku na mchana, Waislamu wote duniani. Jana tumezungumzia kuhusu mambo ya misikiti na kuhusu mambo ya mipira ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba utulivu sana na uniangalie kwa makini. Dini haiendi kwa akili zako wala kwa akili zangu. Dini yoyote ya Mungu, sio kama dini zenu hizo zinazoendea kwenye lambo. Dini ya Uislamu kila unalolisema lazima liwe na mashiko. Sasa ndugu yetu mmoja nilishawahi kumkataa mimi kwa sababu ni mtu wa hovyo, anaitwa Joe Zeno. Joe Zeno nilimwambia mimi sitaki kwenye YouTube yangu, simtaki. Na hiari kama anataka kusema akaweka kwenye YouTube yake akaulize huko. Kwa sababu mimi nasema kwenye YouTube yangu, sisemi kwenye YouTube ya mtu. Kwa mimi nishamkataa mtu sana, ni mpuzi, ni mtu mjinga, ni jahili, ni mtu muhuni. Lakini leo nitamjibu kwa mara ya mwisho na simtaki. Nishamkataa. Na simtaki, nilisha kukataa Joe Zeno. Sio lazima ulazimishe. Kama sikutaki kaa pembeni. Usitafute matatizo ya bure. Sasa kwanza, kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia aminini yote aliyoteremshwa aliyoko pamoja nanyi. Yaani tuamini kila kitu alichokiteremsha Mungu, alichokisema Mungu tukiamini. Na wala msio watu wa kwanza kuyakataa maneno yangu mimi Mwenyezi Mungu. Na msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya kilimwengu, niogopeni mimi tu. Ina maana usiuze Uislamu. Na wala msichanganye haki na batili, mkaificha haki wakati haki mnaijua. Nitaanza na aya hii. Kuficha haki Mwenyezi Mungu amekataza. Tuache kwa tunatafuna maneno ya kuficha haki. Kama ingekuwa haki inafichwa, mitume angeficha haki, asingewakuta aliwakuta. Sasa nataka nimwambie Bwana Joe Zeno, jana nilipozungumzia kuhusu ufedhuli unaofanywa na mipira au na michezo kwenye mwezi wa Ramadhani, akauliza kwa kebei, Mwaipopo ulisilimu kwa jazba, hauna lolote unaposema hakuna swahaba aliyecheza mpira, kwani wapi mtume alitumia simu na wapi mpira ni haramu? Sasa unajua mtu anaweza kukuuliza ukajua tu mtu ni akili zake sio sawa sawa. Ima alitumia ulevi sana kwenye ujana wake, au bado anautumia, au ana laana ya wazazi, au ana laana ya watu wazima, au ana laana ya dunia. Unaweza kuwa tena laana ya walimwengu, uishi na watu vizuri. Kwa akili tu ya kawaida, mtu mwenye akili, mwenye vision, hata unajua kuna vitu havihitaji elimu wala havihitaji, yani havihitaji chochote, hata kwa kutumia akili tu. Mfano, kwenda kulala na mama yako kitanda kimoja, ashakumi matusi, natumia mfano huo, na ukashiriki naye tendo la ndoa, mama yako aliyekuzaa. Ili jambo linahitaji elimu ya shule au elimu ya dini? Jambo hili linahitaji elimu ya shule au ya dini? Hata mtu ambaye hakusoma Masai yuko huko anajua kitendo ni kibaya. Sasa kuna vitu havihitaji mpaka mtu akasome. Akikuuliza tunajua huyu mtu ana matatizo ya akili. Sasa ujue Zeno inaonekana uwezo ana matatizo makubwa sana ya akili. Na mimi nakuhurumia tu sana ndugu yangu. Sasa mimi nataka nikufundishe ili ujue mimi sikurupuki. Mimi na mashehe na wanavyuoni wazuri wana uwezo wakanielekeza dini na nikaijua dini. Natoka niliposilimu mimi sio mtu mjinga. Ninakaa na wanavyuoni, nasoma dini, napata maelekezo ya dini, napata mafundisho ya dini. Wapi mtume alitumia simu? Sasa ngoja nikueleze ni hivi. Kwani wapi mtume alitumia Panado?
Kama hoja yako mpira ya haramu, uje wapi mtume alitumia Panado? Mtume hakutumia Panado. Mtume hakutumia dawa ya ukimwi. Mtume hakutumia chloroquine. Mtume hakutumia aspirin. Haya yote mtume hakuyatumia. Mtume hakutumia umeme. Katika Uislamu kuna mambo ambayo yametajwa ndani ya Qur'an kuwa ni haramu na mtume ameyataja. Na kuna mambo ambayo Mungu hakuyaharamisha wala mtume, lakini yanakuja katika maumbile ya mwanadamu kwamba hayafai. Na kuna mambo katika Uislamu yanaweza kuwa haramu kutokana na jinsi unavyolifanya. Sasa mfano, na unisikize kwa makini, simu sio haramu kwa sababu tu mtume hakuitumia simu. Simu sio haramu, ni halali kwa sababu ni teknolojia. Ni sawa na kusema bwana, mimi naumwa, daktari kama njoo nikuchome sindano, sema mtume akuchoma sindano, wewe utakuwa na matatizo ya akili. Wakati kule mtume ameshasema kila ugonjwa una dawa. Sasa hiyo unaenda kuchomwa ni dawa. Hiyo unaenda kuchomwa ni dawa, nenda ukachomwe. Sasa teknoloji tayari mtume Mungu alishaifundisha ndani ya Qur'ani na mtume ameshaieleza. Na teknoloji ya kwanza ni mtume alivyokwenda Mi'raj, alivyoshuka kwenye kisa kile cha Mi'raj. Teknoloji ya pili ni pale bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia watu wa Maka, mimi nimekwenda Palestine. Wakamwambia tueleze msikiti wa Baitul Muqaddas ukoje. Mungu alimletea, alimfanyia teknoloji pale pale kumletea television. Teknoloji nyingine ni ya Qur'ani imeeleza mwanamke anapopata mimba, sperms zinapoingia, pande la damu, tone la manii, pande la damu, nyama, kaveka mifupa binadamu. Hiyo ni biology. Sasa wewe ukija ukaimodify, ina maana umetumia biology ya Qur'ani, umejiongeza. Huo ndio Uislamu. Na ndio maana wanaojua Qur'ani wanakuambia kila unachokiona duniani ndani ya Qur'ani kimo. Utashindwa wewe kukielewa na kukitumia kwa sababu ya ujahilia wako. Jua zeno, mpira unafaa na mpira haufai kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Mpira kama mpira sio haramu, na hapo Waislamu wengi msikilize, lakini kwa mpira huu wa Simba na Yanga ni haramu, na anayeshiriki atakwenda kujibu kwa Mungu. Yako wazi kabisa, anayeshiriki atakwenda kujibu kwa Mungu. Kwanza, mpira wa Simba na Yanga umekamatwa na ushirikina. Wanafanya ushirikina wenye timu zao, mpaka washabiki kwenye huku kwenye matawi, mpaka kwenye mavilabu yao wanafanya ushirikina, mpaka wachezaji wanacheza wakiwa wamefanya ushirikina, na wao wanakubali kufanya ushirikina. Jambo la kwanza hilo ni haramu kwa mpira wa namna hiyo wa Simba na Yanga. Hata kama unaupenda vipi, Uislamu uangalii mbona fulani, mbona Uislamu unaangalia dalili, wala Uislamu uangalii wingi. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, tunawaambia vijana wa Kiislamu, achaneni na watu wajinga waliokata tamaa na rehema ya Mungu. Kwa sababu kuna watu wamekata tamaa na rehema ya Mungu kama wakina Joyce na watu wajinga jinga wengine wenye dini za kwenye lambo. Waislamu wenzangu, mnafunga Ramadhani, msichezee mwezi huu. Huu mwezi si wa mchezo, ni mwezi wa ibada. Mpira ni mchezo. Sijui kama nieleweka. Mpira ni mchezo. Mwezi wa Ramadhani si mchezo. Na ukitaka kujua kwamba mwezi huu unatisha, Mwenyezi Mungu kabla ya mpira masheikh walishasema, jamani, vijana wetu wamefunga, watu watakwenda wakafungue, watapata mambo ya unajisi na kadhalika. Mungu kasikia masheikh maneno yao. Mungu kawasalitisha Simba na Yanga, timu fulani haikupeleka wachezaji, timu moja imepeleka watu, mpira hakuna. Huyo ndiye Mungu mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu mpira ungechezwa huu ulikuwa na kufuru. Kuna watu wamekwenda kwenye mpira hata sala imewapita, wamefunga. Sasa huo utakuwa ni mchezo halali? Watu mnakwenda kucheza mpira mpaka sala inawapita na watu mmefunga. Kuna mchezo hapo? Sio njia kwenda motoni. Uharamu wa mpira wa Simba na Yanga. Jambo la pili, wachezaji wote mnacheza mkiwa uchi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uchi wa mwanaume ni baina ya nani? Sasa mnavaa pesi, magoti yote yako wazi. Ni haramu, mwanaume unaonesha utupu wako. Ule ni uchi. Huwezi ukasali na zile pesi unazocheza nazo. Uharamu wa pili wa mpira wa Simba na Yanga. Uharamu wa tatu wa mpira wa Simba na Yanga, mnakwenda kucheza mpira mpaka muda wa sala unawapita watu, mnacheza mpira. Na tofauti Waislamu watuambia wanavioni wa muumini na kafiri ni sala. Wewe unacheza mpira, watu wanasali. Utaniambia kuna uhalali hapo?
Kwa uharamu ndio huo, lakini mpira kama mpira sio haramu, lakini uharamu ni jinsi mnavyopeleka. Jambo la tatu, mpira wa Simba na Yanga mnavaa jezi za kamari. Zile jezi, zile nembo zenu ni kamari tupu, kitu ambacho ni dhambi kubwa sana sana sana. Uharamu unakuja hapo. Jambo lingine, mna beti, ile beti ni haramu, ni shirki, ni haramu kabisa kubeti, ni kamari. Unakwenda kupewa pesa ambayo kuitumikia ni haramu. Kwa mchezo huu unakuja uharamu hapo. Uharamu mwingine, mnakwenda kutangaza paka vilevi, vinywaji. Mwezi wa Ramadhani mtu anavaa jezi ina ulevi, na kwenye television wanatangaza pombe, nini, mabati na kadhalika. Kwa uharamu unaanzia hapo. Sasa sisi hatuzungumzi Uislamu kwa unavyotaka wewe. Hatufichi maneno ya Mungu kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Hatuwezi kuficha. Lazima watu hata kama yuko shekhe msikitini anaupenda mpira, penda utakavyopenda, lakini Mungu na mtume wakitoa dalili, sisi tunaigamia kwenye dalili. Hatuegemei kwenye akili zako wewe. Mpira kama mpira sio haramu. Kama mtu anavaa tracksuit anakwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya mwili wake, ruksa. Ni sawa na kujifunza ngumi kwa ajili ya self defense, ya kujidefense wewe kama wewe, sio kwenda kupiga watu, unige watu. Mazoezi ya ngumi, karate na kadhalika, judo ni halali kwa Muislamu kufanya mwili wa very strong. Lakini mazoezi yao kama unayafanya ili ukawe gaidi, kazi yako kuvamia watu na mabunduki, kulipua majengo, ni haramu. Kama unayafanya ili ukapigane na mtu boxer kwenye ring, sio halali, ni mchezo wa ufai, kwa sababu boxer ni mchezo wa hatari, unamngoa mtu meno, kuna mchezo wa kutoa damu. Sasa nendeni kwanza mkakae na mashehe. Hivi ni vitu vidogo sana, na dunia ya leo rahisishwa. Vipo vitabu vya Kiingereza, vya Kifaransa, vya Kiswahili, vya Kiarabu, vya Kireno, vitabu vya dini vipo chungu mzima, ili watu wasipate shida ya kuuliza baadhi ya mambo. Tuulize yale mambo makubwa kwa mashehe. Mambo kama haya unaonekana ni Muislamu wa ajabu na ni mtu wa hovyo kushindwa kuyajua uharamu haya mambo. Kwa hiyo watu wanaoshiriki mipira na michezo mwezi huu wa Ramadhani, badala ya kulipwa fungo zao, Mungu ndiye anayejua atakayowafanya. Mimi siwezi kuwabashiria kwamba wewe huna funga au wewe unayo, ni Mwenyezi Mungu. Na funga yako kama kweli imekamilika, wewe mwenyewe utaiona nafsi yako inapata utulivu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili, nikazungumzia migogoro ya misikiti. Nikaeleza msikiti wa Idrisa, baadhi ya watu wamenipigia simu wanalaumu, wewe unaona, lazima tuseme kazi ya dini ni kuonya tunapoona kuna chembe ya uovu. Haingia akilini watu wapiganie msikiti ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mnawatia kelo watu wanafanya ibada ndani ya Ramadhani. Kwa nini kama kweli nyinyi mmeamini msisubiri Ramadhani kaisha ndio mkaweka mgogoro? Kwa nini mnasubiri ndani ya Ramadhani? Kweli nyinyi mmeamini? Muislamu ndugu yake Muislamu. Hakuna jihadi baina ya Muislamu na Muislamu. Mbona nyinyi mnafanyia na vurugu? Ila hayo hamuoni kwamba ni mabaya, ila mkionywa ndio dhambi. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 48, nendeni mkasome mnaopigania misikiti. Misikiti inajengwa mingi kwa ajili ya kufanya ibada, na kuna wengine wanajenga misikiti kama miradi. Mwenyezi Mungu anasema wanaotakiwa kuiamrisha au kuimiliki nyumba za Mungu, yani misikiti, jambo la kwanza wawe ni watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wenye kuamini siku ya mwisho, wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka, na wasimwogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Je, nyinyi mnaogombania misikiti mnayafanya hayo ili muwe na haki ya kuimarisha hii misikiti? Msimamishe sala, mtoe zaka, mnayafanya au nyinyi ndio mnataka mkachukue? Mungu ndio anasema katika Qur'ani sura Toba sura ya 9:48, wanaotakiwa kuwa viongozi wa kuimarisha misikiti ambao ni nyumba za Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza wawe ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka na kuiamini siku ya mwisho, na wasimuogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Mngeamini siku ya mwisho kwamba kiama kipo, msingegombea misikiti. Ina maana hata nyinyi wote mnaogombea misikiti hamfai, kaeni pembeni, waingie watu wanaoweza kuongoza misikiti ili Waislamu wafundishwe dini, wamjue Mungu. Leo ipo misikiti mpaka leo naijua Dar es Salaam hii, hata darsa zinashindikana kufanyika.
Mashehe wapo kutoa darsa, kuziweka pozi nafsi za waja wa Mwenyezi Mungu. Lakini wallahi mpaka leo misikiti hiyo inashindikana kwa ukiritimba tu kwamba akija shehe labda akisema ataeleweka, si tuonekana tufai. Hakuna darasa. Kuna misikiti hata wale vijana wakuja kuwasalisha watu tarawih inabaki na safu moja. Mtu anang'ang'ania mtu mzima hata kusoma Qur'ani hawezi. Ukimsikiliza anavyosoma Qur'ani kama vile ng'ombe ananguruma ndani ya msikiti. Hawezi, anajilazimisha. Nini msikiti wangu? Sheikh, utakwenda motoni bure. Hiyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa tunapoyasema haya, sisi hatuna chuki na mtu yoyote, tunalenga dini. Na mimi nashangaa sana baadhi ya viongozi wa kidini wa Afrika Mashariki na hasa Tanzania. Msikiti haurithiwi. Na kama ungekuwa unarithiwa msikiti basi na unabii ungerithiwa. Kwa sababu Nabii Nuhu alikuwa nabii wa Mungu, Nuhu nabii. Lakini mwanae alikuwa fedhuli, ameenda motoni, Nuhu peponi. Kwa hiyo haya mambo tunafanya ni mazoea tu. Msikiti haurithiwi, huwezi kurithi msikiti. Huu msikiti wa babu yangu, babu yako alisacrifice, alitoa kiwanja ijengwe nyumba ya Mungu. Kama singetoa yeye, wangetoa wengine, Mungu angeleta waja wema. Unapotoa kitu upasi kufuatiliza simulizi. Kwa ni mwezi wa Ramadhani, ndugu zanguni, hebu tupunguze joking kwenye dini. Jambo lingine nimalize nalo ni la kuhusu kutoa. Tunaposema kutoa, sisi tunajua kwamba matajiri wanatoa sana. Hii lazima tukubali, na mimi nimefanya uchunguzi, sisemi maneno ya kukurupuka. Na naomba Waislamu mnielewe. Mimi sizungumzi kwa kufuatilia maisha ya mtu. Mimi na maisha yangu, wewe endelea na maisha yako. Lakini haki lazima isimame, tuizungumze. Ndugu zangu, nifanyeni utafiti. Matajiri wanatoa hela nyingi sana kuwapa baadhi ya watu ili wakafutulishe, wanunue mbuzi kuwapa maskini, wanunue ng'ombe, wafanye hivi. Wallahi wanatoa vitu vya uhakika. Na kuna watu wanaenda paka nje kwa tapeli Waarabu, wanatuma mapesa Saudia, Omani, Qatar, Kuwaiti, nchi nyingi za Kiarabu zinatuma pesa na matajiri wengi, mpaka vijana walioko Ulaya wanatuma pesa huku. Lakini nimefunga mwezi mtukufu Ramadhani, nasema na ukweli, wallahi havifiki kwa watu wanaotakiwa kufikishiwa. Ukiyasema haya nongwa. Kumekuwa na mchezo mpaka kupiga picha msikiti ujengwe ili mtu apate kijiwe cha kutengeneza maokoto. Sasa ukiyasema haya nongwa, unaleta vita kubwa mno. Na watu wanaofanya hivyo ni hawa msikitini, wanajiita baadhi ya viongozi wa kidini na wengine wanajua Qur'an na Sunna, ukiangalia maumbile yao ya kidini, lakini hawawafikishii sadaka ile walengwa. Mtu anaambiwa nenda ukatengeneze iftari, anakwenda ananunua mchele ule mayasa ule au mapembe yale, alafu anakwenda ananunua iftari ya njugu, subhanallah, na magimbi, anawapikia watu hao wanakula na wale kodi. Tena yameweka bajeti kwa siku watu watatumia shilingi labda milioni 5 kwa siku, anapewa iftari ya mwezi mzima mara 5,000. Yaani mwezi unakwisha anajenga na nyumba. Unalala kwenye moto. Unalala kwenye moto brother. Unalala kwenye moto. Mcheni Mwenyezi Mungu, mnawadhulumu watu. Na nyinyi mnasema mmefunga. Wapeni watu haki zao. Nendeni vijijini huko, niliwaambieni kama kweli watu wanataka dini ya Mungu, wakajenge misikiti vijijini. Mbona hamwendi kugombania misikiti ya vijijini, mnagombania mijini? Idirisha iko katikati ya mji. Na mwingine aliwahi kusema nataka kujenga msikiti kule Coco Beach. Mmoja akanipigia simu, "Shehe, unazuia msikiti usijengwe." Mimi sizuii msikiti usijengwe. La. Na hili nataka nilifafanue nalo. Ili na ndio maana utakuta misikiti mingi na migogoro, kwa sababu hata wajengaji wa hiyo misikiti wanadanganywa, wanatapeliwa. Haiwezekani wewe utoe hati ya uwanja alafu lile eneo liwe la kwako wewe tu, watu kainayo. Wewe muongo, ukukusudia dini una lako. Pale Coco Beach, labda nikuelezeni kidogo ile jambo walijua Waislamu wengi, kwa sababu watu wanataka waligeuze nalo hili. Pale Coco Beach Waislamu, ule uwanja sio wa Waislamu wala sio wa Wakristo. Lile ni eneo liko chini ya NEMC. NEMC ni hao wanadili na mazingira. Lile eneo ni shekhe wa mkoa mstaafu Alhadi Musa Salum ndio aliliomba serikalini kwa upande wa NEMC kwamba tunaomba hapa tutengeneze musala.
Ili baadhi ya Waislamu wanaokuja huku japo kwa wanakuja kwenye uovu waingie wasali. Wengine wanakwenda kwa ajili ya biashara tu, si kwa ajili ya maovu. Wasali. Yani ni temporal, au kwa jina la Kiarabu wanaita musalla. Sio masjidi, sio msikiti, musalla. Musalla ni msikiti mdogo. Akakubaliwa. Sasa imekwenda watu wakafanya dili, wakaenda kuchukua mahela ya watu kwa Waarabu. Baada ya kuona GSM kajenga msikiti mzuri kwa jasho lake na eneo ni la kwake GSM, na Mungu atamlipa mashallah. Huko nyuma ubalozi wa Kenya, watu wakaona mwenzetu kafaidi sana, wanasali matajiri wengi pale. Mtu akapiga hesabu maokoto hayo, kaenda kwa laghai Waarabu, anataka ajenge na yeye pale sasa. Sasa mzigo umekuja, lile eneo sio la watu, sio la serikali, sio la Wakristo wala Waislamu, ni la serikali. Upande wa NEMC ndio wanaosimamia mazingira pale, ni bichi. Eneo lile halijengwi majengo rasmi, ni eneo hatarishi. Baadaye pakazuka watu kwamba Wakristo wanaziwia msikiti usijengwe. Ndugu zangu, sisi wengine ni wacha Mungu, tunaogopa kutengeneza maneno ya uongo. Sisemi naenda peponi, na ucha Mungu wangu Mungu ndiye anayejua, sio wewe wala sitaji kujisifu. Mimi nikafikiri Mbeya kule kwetu Waislamu ni asilimia kama 20, Wakristo wengi sana, hawajawahi kuzuia msikiti usijengwe. Ukienda kule Tukuyu Wakristo ni wengi asilimia 98, Waislamu asilimia 3. Hawajawahi Kristo kuzuia msikiti usijengwe. Kwa nini wazuia Dar es Salaam mji wa Waislamu? Sasa mtu akafikiri akisema hivyo kwa sababu rais ni Muislamu, akafikiri rais atakuwa anaunga mkono kila linalosemwa na Waislamu. Kumbe rais yote anayoyafanya hamdhulumu Muislamu wala hamdhulumu Mkristo, hampendelei Muislamu wala hampendelei Mkristo. Hii ndio serikali. Sasa watu wakataka watengeneze mgogoro baina ya rais aseme achani wajenge, kumbe lile eneo sio eneo la mtu, ni eneo la serikali. NEMC ndio wanamiliki lile eneo, watu wa mazingira. Sasa mtu mmoja leo kanipigia simu ananiambia unazuia msikiti usijengwe, utajengwa tu. Kumbe yeye anacholenga huyo dada maokoto. Tena mwanamke ana mdomo kweli kweli, maokoto. Alafu kisha mtu anakuambia wewe hujasoma. Hujasoma nini? Kwani wewe unafikiri ukijua Kiarabu ndio cha Mungu? Hata ukisema la uongo tukukubali. Abu Jahali alikuwa anajua Kiarabu, Firauni alikuwa anajua Kiarabu, Abu Lahabi alikuwa anajua Kiarabu tena fasaha wa sura. Abdullah Ubay bin Salul, rais wa wanafiki katika mji wa Maka, alikuwa anajua Kiarabu, alikuwa handsome boy, anavaa kilemba na kanzu na ndevu ndefu, lakini alikuwa ni fitna wa kwanza kuwagawa Waislamu. Sasa usije kuwa na wewe na lugha yako ya Kiarabu, kazi yako ndio hiyo. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hebu tumche Mungu, tusimamieni haki, tuseme ukweli. Mimi napenda kusimama kwenye kweli na mtanichukia, na ukweli una gharama. Una gharama kwa sababu wanaotaka ukweli ni wachache sana. Utabaki na watu wachache. Sasa hii ndio wengi na washinda, kwa sababu watu wengi ni waongo, waovu, wanabaki wachache kwenye ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, kama Waislamu tunatafuta radhi za Mungu na kweli tunazitafuta. Naona vijana wengi wanaingia msikitini wakiwa na huzuni ndani ya nafsi zao, unaona kabisa watu sura zao zimeelekea kwa Mola wao. Tusimameni na ibada usiku na mchana vijana. Mtu asiwadanganye mkaenda kwenye makelamu, kwenye makarata, kwenye makamari, sijui mkavaa majezi ya Simba na Yanga. Achaneni na hayo mambo. Ushabiki wenu wewe kwa Mungu na mtume tu basi. Msikubali kujiingiza. Kuna watu jana mpaka ushirikina wamefanya. Shiriki watu wanafanya ili timu zao zikashinde. Ndani ya Ramadhani mtu anakubali kumkufuru Mungu. Anakubali kumkufuru Mungu. Sasa haya tunayosema sisi ni mawaidha. Msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Msichanganye haki na batili mkaficha haki. Hatuwezi kuficha haki. Ukitaka acha, ukitaka fata. Ukifuata ni heri kwako, ukiacha ni shari kwako. Lakini sisi tutaeleza ukweli. Tuache maneno ya kubabaisha babaisha watu. Misikiti ipelekwe sasa vijijini. Ndugu zangu, sisi mimi Mwaipopo natembea hii nchi. Naona kuna baadhi ya mikoa huko hata sehemu ya kusalia watu hawana. Nyie mnafikiria tujui mambo yanayofanywa na hao watu wanajifanya wanajenga misikiti? Mnafikiria tuwajue wanayofanya? Hatutaki kuyasema humu, ni mwezi wa Ramadhani. Mungu atulinde tu, tusije tukayasema mengi. Na siku ipo siku inshallah biidhnillah mtatuelewa. Mtatuelewa tu Waislamu. Matajiri Angalieni watu mnaowaamini kuwapa amana yenu ili wapeleke kwa watu. Tafuteni watu wenye hofu ya Mungu. Na wewe unaipewa hiyo amana, kwani sina wewe umepewa cha kwako, umepewa milioni 10. Nenda kafutulishe sehemu au nenda kawape masikini. Katika milioni 10 tajiri hawezi kukupa 10 yote ukaigawe, hapana. Wallahi hakuna tajiri mjinga. Hata kupa naweza kwa milioni 2 shekhe. Hii nane peleka kwa Waislamu. Hii 2 ya usumbufu wako. Hebu rizika na hicho milioni 2. Kwani hiyo 2 umeifanyia biashara gani? Mungu amekupa kwa kupitia mkono huyo tajiri. Huliziki, una imani kwamba iko siku nyingine utapata zaidi ya hicho? Jamani, acheni kuwadhulumu Waislamu. Leo hao tunakaa tunawashambulia makafiri, makafiri. Wallahi, ngoja nikupeni kakisa. 10 la kwanza la pili mwezi wa Ramadhani ujuzi tu. Na pahifadhi hiyo sehemu. Nimekutana na vijana wawili na wafahamu wako serikalini na wafanyakazi wa serikali wako serikalini. Nimekuta wale vijana wanagawa sadaka, wanagawia masikini, mpaka nikamwambia mwenzangu, angalia hawa watu. Ndio tunawaita makafiri hawa wanaofanya kazi serikalini, makafiri wanadhulumu, lakini angalieni kazi wanaofanya. Ni vijana wa Kiislamu. Haki ya Mungu, wametoka kusali msikitini. Wameweka kilo 20 20 za mchele. Tena mchele kweli wa shilingi 3000. Kilo 20, kilo 10 10 za mchele, mchele kweli kweli. Alafu wameweka kilo 10 10 sukari. Alafu wameweka kilo 10 10 unga wa ngano. Alafu wameweka kidebe kile cha mafuta kidogo cha lita 5. Alafu kila anayekuja maskini wanampa na shilingi 50,000. Kila anayekuja wanampa na shilingi 50,000. Vijana ni wafanyakazi wa serikali, wamejikusanya kusanya wao wenyewe maofisini. Wameshindwa kuwapa mashehe, wakajua tukiwapa baadhi ya mashehe watatuingiza chaka. Wacha tufanye sisi wenyewe. Wacha tugawe. Nikamwambia mwenzangu, angalia hii, tunajifunza nini? Kama hawa vijana wanafanya kazi wenyewe, ina maana sisi si waaminifu, si wa kweli. Hii kazi ilipaswa ifanywe na mashehe na wahubiri wa dini na walimu wa dini, wajuzi wa dini, lakini wametoka wao wenyewe. Nikamwambia sasa hawa na sisi nani mbora? Bora hawa sasa wanamcha Mungu kiukweli kwa dhati, na hili ni jasho lao, hawajamdhulumu mtu. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nasisitiza tumche Mungu. Ni mwezi wa Ramadhani, tumche Mwenyezi Mungu, tufanye ibada za kweli, tuache ria, tuache ujanja ujanja. Kuna mambo hayataki ujanja ujanja, yanataka tuwe very straight. Huu ni ukweli, haki tutaisema. Muda wangu umekwisha, muda umekwisha, ni mwezi wa Ramadhani. Wanaotoa sadaka watoe kwa wingi sana. Wanaofanya ibada ya usiku na mchana wenye afya zao nzuri. Kuna watu hawana afya maskini, hata ibada ya mchana wanafanya wamekaa, usiku kidogo wanapumzika, wa Mungu amewaridhia. Wale wenye uwezo wa kufanya ibada za usiku na mchana wasimame. Wale wenye uwezo wa kutoa watoe, maskini ya Mungu. Wawaangalie watu wanaohitajika kupewa, wasiwape watu wanaotaka wao kuwapa, ili Mungu akawape vizuri siku ya Kiyama. Naomba Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, atupokelee toba yetu, atufanye tuwe wa kweli na tusimamie haki na watu waifuate haki. Hatuyasemi haya kwa kumsimanga mtu au kumlenga mtu. Waislamu wapo wacha Mungu na wanataka kwenda kukutana na Mola wao kwa njia ya amani. Lakini kuna watu wanafanya istizai katika dini kama dini ya wajomba zao. Yaani mtu tafikiri dini ya baba mkwe wake au ya kwake, ameshare dini yeye na mkewe. Hapana. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Watu maskini wapo. Si bora hata huko Dar es Salaam unaweza ukafuturu kwa mtu hata ukala kipande cha samaki. Kuna watu hata hiyo futari maskini ya Mungu ajue ataipata wapi. Hata futari. Sasa hawa nani atakayewasemea? Kuna mtu hivi anafikiria hata kanzu ya kusalia siku ya Idi ya mtumba. Pale Kariakoo kena Mtolo, Manyema, makanzu yapo ya shilingi 20,000 20. Elfu kanzu nzuri ukiifua kapiga pasi ya shilingi 20,000 unavaa. Wewe mwanamimi unaweza ukavaa hiyo hata 20, mtu akakuona bwana chukua 20,000. Sasa mtu yuko mkoani vijijini ili adhihirishe Uislamu wake, hata hiyo kanzu ya 20,000 maskini hana. Na ni kipindi cha kilimo hiki, watu maskini, mtu atakula ugali tu na maharagwe analala, daku yake ugali na maharagwe analala, futari yake maskini ugali. Subhanallah, la ilaha illallah. Muislamu anakula milo mitatu. Muislamu anakula milo mitatu na anasaza, anatupa chakula. Waislamu wanapata dhiki ya Rabbi. Na Mtume anasema awe muumini wa kweli akashiba ndugu yake akalala na njaa jirani yake. Jirani yako analala na njaa. Ndugu yako katika imani analala na njaa na kula ugali wa dona. Kama unaona ni bora kula na wewe dona. Hebu siku moja ule daku dona alafu ule futari ya dona. Ugali ile la sembe.
Na maharagwe. Tumche Mungu sana. Tumche Mungu, tumuogope Mungu, tumhofu Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie ucha Mungu. Utupe imani thabiti bila kuangalia umri, rangi na mataifa. Yoyote atakayekucha wewe Mwenyezi Mungu, atakayekubali kutia amri zako Mwenyezi Mungu, turahisishie maisha ya dunia na kesho akhera. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.